Karibu sana msikilizaji katika simulizi yetu hii ya maisha, simulizi ya mapenzi, simulizi ambayo inaitwa Mke wa Pili, ikiwa leo ni sehemu ya pili. Simulizi hii imeandikwa na Geoffrey Malwa na kuwekwa sauti na kwa pamoja na Abra Tuesday ndio ambao tunakuletea simulizi hii.
Bunaiya Juma.
Kwa maoni na ushauri unaweza kututafuta kupitia 0688 54 31 32. Sehemu ya kwanza tuliishia Mima akiwa amezungumza na Dada Love na tayari wamepanga appointment ya kuweza kukutana chuoni. Mima ameamka asubuhi sana siku hiyo akiwa na shauku kubwa ya kuweza kukutana na Dada Love. Amejipulizia perfume ya manukato mazuri tu, basi tayari kuelekea kumwona Dada Love ambaye tayari amekwisha fika kwenye eneo la chuo. Nini kitaendelea? Fuatana nami basi mwanzo mpaka mwisho. Hii ni sehemu ya pili, Mke wa Pili.
Dada Love aliponiona tu alinyanyuka, huku sura yake ikiwa kama mtu aliyemuona ndugu yake aliyepotezana miaka mingi sana. Nilipomkaribia alinikumbatia na kunibusu kwa furaha mno. Unalala sana wewe, mzima? Alisema hivyo. Niko salama, hofu kwako tu. Mimi ni buheri wa afya kama unavyoniona. Basi niliagiza nilichotaka. Niliambiwa nisiwaze kuhusu kulipa, nile ninachotaka. Tulipomaliza, Dada Love alitoa wazo ambalo nami sikulipinga. Alisema, kwa vile ni siku ya kwanza katika mahusiano yetu, basi twende sehemu tukafurahie maisha. Nichague popote, twende sehemu yoyote nzuri, itaje jina. Kusema kweli, mimi sio mtembezi, kwa hiyo hata maeneo mazuri siyajui, labda tutafute. Oho, hilo nalijua, lakini nina wazo. Lipi hilo? Twende nyumbani kwangu, kuna sehemu nzuri tulivu, tunaweza kuongea mambo yetu mengi. Sawa, nilikubali, kisha tukaongozana mpaka kwenye gari. Tulipokuwa tukitembea pamoja, mimi nilitangulia mbele kidogo. Mrembo huyo, alisema hivyo baada ya kuona makalio yangu yanavyotikisika. Japo niliabana na suruali, lakini ulaini wake ulijidhihirisha. Dada Love, staki bana, tangulia wewe. Haya. Alipojibu hivyo alitangulia yeye. Nilimlipizia, kwani na yeye japo alivaa ushungi ila makalio yalijitokeza kwa mbali. Tukajikuta wote tukicheka huku tukiingia ndani ya gari. Watu walitushangaa maana hawakujua urafiki wetu umeanza lini mpaka kumfikia kumchangamkia hivyo. Sikuamini hiyo mitaa ya Mbezi ufukweni tulivyoianza, hizo nyumba za kifahari. Ama kweli mahali walipo matajiri wala hauna haja ya kuumiza kichwa kupajua. Mwishowe tuliingia kwenye mjengo fulani wa maana baada ya kufunguliwa geti na mlinzi. Unaishi hapa? Ndio nyumbani kwetu, mimi na wewe. Kivipi? Nyumbani kwangu ni kwako, karibu sana. Alifungua mlango wa gari kisha akazunguka upande wangu na kunifungulia mlango. Humo ndani sasa ndio zile nyumba ambazo huwa naishia kuziona kwenye filamu tu. Ndani ya nyumba hiyo hakukuwa na mtu mwingine yoyote zaidi ya yule mlinzi wa getini. Niliziona picha zake na mume wake alivyokuwa amekwenda umri kidogo. Alinipeleka sehemu ambayo waliitengeneza kama vile ufukweni. Palikuwa na vile viti, vitanda vya kulalia, mbele yake bwawa la kuogelea. Basi pembeni tukiwa na waini. Maongezi yaliendelea kwa Kwa nini mimi? Nilimuuliza. Kwa sababu wewe ni msichana mrembo sana, unajitambua, na kikubwa zaidi nimekupenda. Naomba niseme tu ukweli. Asante, nakupenda pia jamani. Nafurahi kusikia hivyo. Ni kweli ulikuwa ukinifuatilia tangu mwaka wa kwanza? Ndiyo. Kwa nini? Nilikuwa nakuchunguza kama unafaa. Kwa rafiki yako? Ndiyo, mimi na mume wangu. Mume wako yuko wapi? Yuko kazini, atarudi baadaye jioni. Aha, hongera, una nyumba nzuri. Kusema kweli sijawahi kuingia kwenye nyumba kama hii. Hapa sasa ni kwako. Hata ukitaka kuhamia muda huu ni wewe tu. Hapa kuna kila kitu. Ulinzi, chakula, malazi na kila unachokitaka. Kweli? Ndiyo. Hivi wewe dada malaika au? Nilijikuta nikiongea hivyo na kumfanya acheke. Siku hiyo ilimalizikia kujuana tu. Dada Love alikuwa ni mcheshi sana. Nilitokea kumpenda. Tulipitia saluni kurekebisha nywele zangu na kucha. Alinifanyia manunuzi binafsi ya nguo na baadhi ya vitu nilivyomwambia, maana aliniambia kuhusu hela nisiwaze kabisa. Baadaye sana, yalikuwa ni majira ya saa 1 jioni, alinirudisha na gari mpaka hostel. Nilimshukuru na nilipotaka kushuka alinizuia. Unaniagaje hivyo? Jamani dada Love, haya njoo. Nilimkumbatia kama sekunde 30 hivi. Nakupenda sana we msichana. Nakupenda pia. Baada ya hapo akanibusu mdomoni kabisa. Nikabaki nimeduaa. Kabla sijahamaki vizuri, ulimi ukawa unapiga deki kwenye lipsi zangu zilizozubaa na kutengeza uwazi fulani. Tulifanya hicho kitendo kama dakika nzima. Samahani, usinichukulie vibaya. Nimekupenda sana na sijawahi kumpenda mwanamke mwenzangu kwa kiwango hichi. Aliniambia hivyo. Usijali. Nilimtuliza hivyo maana alishachanganyikiwa kweli, huku akiomba msamaha. Wakati akiwa ananiomba msamaha, mimi nilimshika mkono kisha nikambusu mdomoni. Uwe na usiku mwema, nilimwambia hivyo. Kisha nikashuka kutoka kwenye gari.
Naam, msikilizaji ambaye umekuwa ukifuatilia simulizi hii, huo ndio mwisho wa sehemu ya pili ambapo tumeona Mima na Dada Love tayari wamekwisha uanza urafiki wao kwa mbwembwe sana, huku Dada Love akiwa yuko tayari kutumia chochote kile anapokuwa na Mima. Kiukweli simulizi hii mpaka sasa bado hatujajua haswa actually inatupeleka wapi. Tuendelee tu kuifuatilia mwanzo mpaka mwisho, tutaweza kujua nini dhamira ya Dada Love na kwa nini simulizi hii inaitwa Mke wa Pili. Usikose sehemu ya tatu ya simulizi hii ili kuweza kujua nini ambacho kitaendelea. Mimi jina langu naitwa Abra Tuesday.
Na mimi naitwa Bunaya Juma.
Kwa pamoja basi tunasema asante na kwaheri.